بسم Allah الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad صلى Allah عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, katika darsa ya risala Fawaid Mustanbata min Qissati Luqman al-Hakim لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه Allah تعالى. Tulimalizia katika kikao kilichopita faida ya 18 na kabla yake faida ya 17, na fawaid hizi na zile ambazo leo tutazisoma zafungamana na aya wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Kwa hiyo fawaid ambazo tutasoma leo biidhnillahi ta'ala pia zina mafungamano na hii aya tukufu. الفائدة التاسعة عشرة أن من الأمور المعينة أيضا على البر تذكر المصير والرجوع إلى Allah. Katika mambo ambayo humsaidia Muislamu katika kuwafanyia wema wazazi wake, kukumbuka na kuzingatia siku ile atakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فيتذكر البار بوالديه أنه سيرجع إلى Allah ويلاقي ثواب إحسانه وبره فيزداد برا وإحسانا. Kumbuke yule anayewafanyia wema wazazi wake wawili kuwa atarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwake yeye atapata malipo ya ule wema aliyowafanyia wazazi wake, na kwa kukumbuka hili atazidi kufanya wema. Kwa kukumbuka hili atazidi kufanya wema. ويتذكر العاق أنه سيرجع إلى Allah ويلاقي عقوبة عقوقه فيرتدع عن لؤمه وعقوقه. Na kumbuke al-aq, yule mtoto anayemwasi na kumfanyia uovu mzazi wake, kuwa atakutana na adhabu ya ule uovu anaomfanyia mzazi wake, na uovu wake ataukuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kile unachomfanyia mzazi wako, kumbuka ikiwa ni wema, basi wema ule utakutana nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakulipa kulingana na wema wako. Na hilo ukilikumbuka litakusukuma wewe katika kuzidi kufanya wema, ukijua kuwa malipo yapo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa ni muovu, kumbuka kuwa uovu wako utaenda kukuta adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe angalau ni sababu ya kukurudisha nyuma wewe Usiwafanyie uovu wazazi wako. Alfaidatu al-ishrun عظيم حق الأم وأنها أولى الناس بالبر وحسن المصاحبة. Haki kubwa alionayo mzazi mama, na kuwa yeye ndiye aula zaidi kufanyiwa wema na kuishi naye vizuri, kutangamana naye vizuri. وفي الحديث أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال، katika hadithi bwana mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, man ahaqqu an-nasi bihusni sahabati, ni nani aliye na haki zaidi juu yangu mimi kutangamana naye kwa uzuri zaidi, kuishi naye vizuri zaidi? Qala ummuka, kumwambia mama yako. Qala thumma man? Qala thumma ummuka. Qala thumma man? Qala thumma ummuka. Mara tatu. Qala thumma man? Qala thumma abuka. Mara ya nne ndio akamtaja mzazi baba. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aonyesha haki kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mzazi mama juu ya mtoto wake. Maal asaf, leo utapata ndiyo mzazi mama adhalilishwa. Katika wazazi wanaodhalilishwa ni mzazi mama. Ukamwona mtoto aona si chochote yeye kumjibu mama yake anavyotaka, kunyanyua sauti yake mbele ya mama yake, kupinga anachokisema mama yake. Kuna jambo ambalo mtu aweza kuliona ni dogo. Wakati mwingine mzazi mama mwanawe akaleta mjukuu, akamwambia, mwanangu, mimi naona huu mjukuu wangu nimuite Muhammad, jina zuri. Mwanawe asema, a, mimi nataka kumuita Ali, ama nataka kumuita Qasim mfano, ama nataka kumuita jina lolote lingine, lakini mwanangu hili ndio lanridhisha. Na maswali sana ulizwa, mama yangu ataka jina fulani kwa mtoto wangu, mimi nataka fulani. Na pengine ni katika wale watoto ambao wameathirika sana na mambo ya kidunia, pengine labda shasikizana na mkeo kuwa huyu tutamuita jina kadhaa. Wana majina ya ajabu ajabu, wasikia mtoto yaitwa Abraj, mtoto yaitwa ghafla Kawakib. Si saa nyingine si mabaya, yani maana yake, lakini ukiangalia katika mujtamaa majina hayo hayapo. Kuna watu wakaitwa majina mpaka wakauliza, ili jina hivi maana yake ni nini? Ilikuwa babako anaupenda ule mdundiko wa lile jina, ule mdundiko wa lile jina ameupenda, basi akakubandika wewe lile jina. Lakini tuna majina ya asili kwetu ambayo hayapingani na Uislamu, majina ambayo ni ya lugha ya Kiarabu, kwa mfano Muhammad, Ahmad, Ali, Abdullah, Abdurrahman, mengi tu. Lakini waje kumwona mtu apewa jina la ajabu sana. Sasa ashindana na mama yake mzazi. Hivi jina tu laweza kukufanyia wewe ushindani na mama yako mzazi aliyokuzaa, na jina alilitoa yeye si eti la khalifu sheria. Mtii mzazi wako katika hilo, na ndogo sana hilo, ndogo sana, ni dogo sana. Kuna mengi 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 watakikana umtii mzazi wako zaidi ya hilo, na mifano kama iko mingi sana. Na hii wakati mwingine utapata mpaka mtoto ambaye ni mtiifu kwa mzazi wake pia hapa huwa yuanguka, hapa anaanguka. Na wengine ndio waona mama zao si chochote mbele yao, kadharau kabisa. Lakini akiwa na marafiki zake hakuna mwema kama yeye, hakuna mtu mzuri kama yeye akiwa na marafiki. Sasa ule wema wako si umpelekee mama yako mwanzo, mpelekee mzazi wako mwanzo, mama yako na baba yako, mpelekee ule wema mwanzo kabisa.
Kisha wengine ni taba. Lakini ukamwona mtu asifiwa na wenzake kuwa mashallah yule mcheshi, yule kadha, lakini akiingia ndani ya nyumba mama yake atakikuta hiki nini, yule yule. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo mama ana haki kubwa katika hii hadithi. Fadhakara al-umma thalatha marrat, tajwa mama mara tatu, liannaha hiya al-ahaq wal-aula bihusni al-musahaba, kwa sababu ana haki zaidi na ni aula zaidi kutangamana naye kwa wema. ولأن الإحسان الذي ناله الابن من جهة الأم لم يقع له مثله ولا قريبا منه من غيرها. Na kwa sababu ule wema na ihsan aliyoipata yule mtoto kutoka kwa mama yake, hakuna yeyote mwingine amempa ihsani kama ile, hata kukaribia hakuna anayekaribia. Walihadha qala baadhi ulama, baadhi ya wanavyuoni wakasema, inna fi hadhihi alaya dalilan shahidan liqawli an-nabii sallallahu alayhi wasallam ummuka thumma ummuka thumma ummuka. Kusema katika hii aya ya suratu Luqman kuna dalili na ushahidi wa maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ummuka thumma ummuka thumma ummuka. Wa wajhu dhalika أن Allah جل وعلا ذكر في هذا السياق للأم ثلاث مراتب في إحسانها للابن. Ukitizama hii aya utakuta namna ilivyokuja hii aya imetaja martaba tatu za wema wa mama aliyomfanyia mtoto. Awalan al-umuma, ule umama tu na ule huruma wa mama. Hamalathu ummuhu, ule umama. Thaniyan alhamlu, hamalathu, amekubeba katika tumbo lake miezi tisa, miezi tisa. Na wengine hukaa zaidi, wako ambao wakaa zaidi. Kuna wale hukawe mpaka akitoka meno yamemea. Pia huwa hana shukrani eh? Akitoka amemea meno, ama hamjui hivyo? Wako ambao hukaa zaidi ya mwaka katika matumbo ya mama zao. Hili ni jambo latokea. Mtoto akitoka ashakuwa, akitoka pale tayari hata meno anayo. Mtu aweza kustaajabu, lakini hili latokea. Kwa hivyo amekubeba katika tumbo lake miezi tisa. Haya mengine ni nadra kutokea, lakini sawa ni miezi tisa huwa. Thalithan arradhaa wa fisaluhu fi amaini, amekunyonyesha ikawa yeye maziwa yake ndiyo chakula chako kwa miaka miwili akunyonyesha. Fahadhihi thalathu maratib min al-ummi lam tahsul la min al-abi wala min kaffati man ahsana ila hadha al-ibni. Martaba hizi tatu mama amekufanyia ihsan, haijatokea la kutoka kwa baba wala kwa yoyote yule aliyemfanyia ihsani yule mtoto. وهذا يقتضي رد الجميل والإحسان ومقابلة الإحسان بالإحسان وأن تكون أولى الناس بحسن المصاحبة. Na hii yabebea kurudisha ule wema, kuukabili wema kwa wema. Awe mama atakuwa ndiye mbora, ni aula katika watu kufanyiwa wema na kutangamana naye kwa wema. Lakin min almasaib alazima an tajida ba'd an-nas yalqa min ummihi hadha al-ihsan ad-daima wal-jamil al-mutawasil, ثم تكون النهاية أن بره ولطفه وحسن صحبته يقدمها إلى الآخرين الذين لم يقدموا له عشر معشار ما قدمته الأم. Lakini la kusikitisha, مع الأسف, baadhi ya watu au upate baadhi ya watu ni katika misiba mikubwa sana, baada ya huu wema wa kuendelea anaopata kutoka kwa yule mzazi mama, wema wa kuendelea, mwisho wake ule wema wake yule mtoto na huruma yake na upole wake na matangamano mazuri, Ayatanguliza kwa wengine ambao hawakufikisha ushuri ya ushuri wa kile ambacho yule mama amemfikishia katika wema. Wacha tuwe wazi kidogo zaidi, ili latokea katika upande wa wale vijana ambao wameoa. Akishaoa yule kijana, basi utafikiri yule mke aliyemuoa, na hapa tuzungumzi hivi uende ukawafanyia uovu wake zenu, la la la, twasema tu wale watu ambao akishaoa yeye mamake hana maana tena kwake yeye, ashapata mama mwingine. Kwa hivyo akishaoa amsahau mama yake aliyemzaa. Ikiwa yule mama ni fakira, hana kitu, maskini, kwa hivyo ni wewe mtoto umsimamie mzazi wako mama katika mahitaji yake. Ukamwona mtoto anungunika, lakini hata siku moja kule akiambiwa nguo ya harusi sina, siwezi kuteza harusi ya fulani mimi kama sina nguo, kwa hivyo nitaka nguo. Bei gani mke wangu? 10,000 hizi hapa. Hata kwa kukopa pia takwenda kukopa, ampe. Mama yake amwambie nimekosa sabuni ya kuoga mwanangu na ya kufulia nguo, atasema ah, mama, kwani mtoto mimi tu, hakuna mtoto mwingine? Shukuru wewe mama yako amekuambia hayo maneno. Shukuru ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, kwa wewe waweza kumsaidia mzazi wako. Lakini wengi katika watu waliona jambo kama hili kuwa ni kero, ni dhiki yule mama amwekea ama baba yake amwekea dhiki. Mimi nina familia yangu bwana, mimi pia nina watoto bwana. Ukamwona atanguliza watu ambao hawajamfanyia wema wowote, ukipima na ule wema aliofanyiwa na mama yake mzazi. Na mwisho wa kwisha, hata huyo anayemwekea kila kheri anayoipata, wakati mwingine akamtesa. Kuna wake mashetani, akamtesa yule bwana, akamtesa ankushana lolote. Mwisho wa kwisha wauatana, arudi wapi? Arudi kwa yule yule mamake mzazi. Na mama yako hakufukuzi, mtoto wake, karibu mwanangu hapa, akatafute mwingine na mwingine umtafute, ujisahau ule wema anaokufanyia mamake. Mbona watu wako hivi? Kuna baadhi ya watu wa ajabu sana, wallahi msiba huu. Mwanzo hili la kuwatanguliza wake juu ya mama, hili limeenea sana hili. Ndio maana nalishikilia kuanzia darasa iliyopita, hili hapa hili. Wewe kabla hujala fikiria mama yako amekula huko. Wakati wanunua maziwa, wewe fikiria mama yako huko ashakunwa maziwa, ama uno wewe tu unone. Mama yako akae na sturungi, sio? Ndio mnavyovaa, ashazoea, unajua mshamba mshamba, ashazoea mambo hayo. Asubuhi sturungi na muhogo tu wa kuchoma. Lakini wewe asubuhi chai ya maziwa, ukiangalia vizuri mkate umepaka blue band, sio kama nsiagi, wala vizuri sana kama mfalme. Lakini mama yako mzazi ukamwacha aishi na tabu sana. Jamani, jamani, wallahi hauwezi kufaulu katika huu ulimwengu ikiwa huna radhi za wazazi wako. Huwezi kufaulu vile utakavyofanya. Na mwingine akawa mwema kwa wazazi wake hata kama ana kichache alichokipata, lakini Allah akampa taufik kwa kile kichache, akamkinaisha na kumtosheleza kwa sababu ya wazazi wake kuwa radhi na yeye. Fa Allah Allah. Qala wala yu'ti ummuhu min husni musahabatihi shay'an wa in a'taha a'taha al-fadlata wal-qalil. Utapata watu kama hawa hawawapi mama zao yale matangamano mazuri chochote, na ikiwa watawapa basi watawapa kile kilichobakia kichache ndio watawapa. Kuna mambo ukiyasikia wewe kuhusu watoto wanavyowafanya wazazi wao, wallahi huwezi kutarajia, huwezi kutarajia wala kufikiria kuwa kweli mtoto aweza kumfanyia baba yake ama mama yake namna hiyo. Na haya mambo yapo sana katika mujtama, mpaka baadhi ya watu ambao wanasibishwa kwa yule shekhe, yule talib ilmi, yule talib ilm akhlaq zake mbovu na wazazi wake.
Madharau hakuna mtu kama yeye. Aingia ndani ya nyumba asalimii mtu, amefura tu daima, amenuna. Lakini akitoka nje akionana na rafiki zake, oh, mcheshi mkubwa, hakuna kama yeye. Sasa ule wema wako mfanyie mzazi wako. Ahakadha yakunu raddu aljamil wal ihsan wa mujazat almuhsinin. Hivi ndivyo watu wanavyorejeshiana wema, hivi ndivyo wanavyolipwa wanaokufanyia wema wewe usijua fadhila. Mtu hajui fadhila mzazi alivyokufanyia, hivi ndivyo unavyomlipa. Wala usiseme kuwa lakini mimi wajua yule namuudhi kwa sababu yeye babake pia alikuwa akimuudhi yule. Yeye atabeba hisabu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe utabeba hisabu yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala sio sababu wala sio kisingizio, sio sababu wala kisingizio. ولهذا كان من أعظم الإثم وأشد اللؤم العقوق بالأم. Na kwa sababu hiyo ikawa ni katika miongoni mwa madhambi makubwa sana yanayolaumiwa kabisa na ni uovu mkubwa sana mtu kumuasi mzazi mama. Kaifa yauqu al-insanu ummahu wa hiya khairu man qaddama lahu ma'rufan wa ihsanan wa ikraman. Vipi mtu atamfanyia uovu mzazi mama wakati mzazi mama ndiye aliyemtangulizia yeye kila aina ya wema? Mtangulize mama bwana, kisha fuata baba yako mzazi. Kuna watu wadharau baba zao kwa sababu Allah amemfungulia yeye, baba yake hakumfungulia. Wewe wafikiri ningelikuwa na kungoja ngerithi nini wewe? Atamwambia babake hivyo, ngerithi nini? Ngerithi hiyo basikili yako hiyo, kama nkipikipiki ulichokuwa nacho hicho. Mimi bwana natoka jasho langu bwana. Huu baba vipi huo? Ah, aliyekuzaa tu mzazi, ukamuona baba atakuwa na chozi kwa ajili ya mtoto wake, atafaulu kweli huyo? Ah, ndio muona yule mtoto majanga hayamweshi, hana raha katika maisha yake. Likitoka hili hili, wale wale watoto wake ndio wamtesa, na huyo mkeo anayemtangulia. Wala fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum, baadhi ya watu innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Kuna watu wallahi Allah awaadhibu na mali zao na watoto wao katika hii dunia. Kuna watu waishi kwenye adhabu, usishangae ukafurahishwa na mali zao na watoto wao. Innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Kuna watu Allah awaadhibu na mali zao na watoto wao katika uhai wa dunia. Na kile unachomfanyia mzazi wako utakikuta kwa watoto wako. Mfanyie wema mzazi wako, ule wema utauona kwa watoto wako. Mfanyie uovu mzazi wako, ule uovu utakuja kuuona pengine na zaidi kwa watoto wako uliowazaa. Utauona tu hapa duniani, na kesho akhira kuna makubwa zaidi. Na sallallahu alaihi wassalam. الفائدة 21: إنما تلقاه الأم في الحمل والوضع من مشقة وتعب أمر لا يلحق الابن جزاءه مهما بذل من البر والجهد. Yale anayoyakuta mama katika ujauzito wake, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, udhaifu juu ya udhaifu. Yale anayoyakuta mama katika ujauzito wake na kujifungua yule mtoto katika mashaka na tabu, ni jambo ambalo hawezi yule mtoto kulilipa vile atakavyomfanyia wema na atakavyojitahidi kumfanyia. Sasa ikiwa hata ukafanya wema gani pia huwezi kumlipa, vipi anayemuasi? Vipi ambaye ni muqassir katika kumfanyia wema mzazi? Leo lau kama watu wangelikuwa wajua haya, wallahi hakuna watu wangeishi na raha kama wazazi wa Waislamu. Hakuna watu wangeishi na raha kama wao. Lau kama hawa watoto watafundishwa haya mambo haya, wakajua umuhimu wa mtu kuwa mwema kwa wazazi wake. Lakini wengi katika wazazi pia wana makosa upande mwingine.
Kuwa watoto wao hawataki kuwafundisha dini, hawataki kuwafundisha kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na maamrisho yake na makatazo yake, sababu hawajui haki za mzazi, hawajui haki za mzazi. Wazazi jamani, wametanguliza sana dunia wakaisahau akhira. Mzazi yuko tayari apate tabu atakayoipata, lakini mtoto wake apate dunia. Ilmu ya dunia kwa mfano atapata tabu lakini ipate, lakini ilmu ya dini hana habari nayo. Inshallah mbumbumbu kwenye dini, lakini ajua kuzungumza Kiingereza vizuri, basi hana neno yeye. Ndio wale akifanyiwa wema, jazakallah jazakallah kubwa ile utaona watu hao walisoma dunia dunia, hajui hata kusema jazakallahu khairan. Ye jazakallah jazakallah jazakallah, ايش yajzinillah, wanilani ama waniombea wewe? Ukiniambia jazakallah ndio ananiambia nini? Jazakallahu khairan. Hilo pia hajui kujibu yule, akifanyiwa wema hajui kumwambia mtu jazakallahu khairan. Amesoma sana yeye mpaka akavaa miwani. Amesoma sana mpaka akavaa miwani. Gazeti kila siku yuko tayari lisome la Standard na Nation, na ikiwa ni mtu ataka vichekesho asome na Taifa, asome Kiingereza, Kiswahili, nini, asoma kila kitu. Lakini mpe msaafu, mwambie hebu soma hii, atatafuta ule msaafu na transliteration. Unajua ile imeandikwa qala kala, ndio sasa yasoma. Nasoma mimi Qur'an, kumbe wasoma kala sijui nini, zimeandikwa Kiswahili Kiswahili, Kizungu Kizungu, zile ndio iweweza kusoma ile. Kwa nini? Kwa sababu wewe mzazi hukumshughulisha na ilmu, na hii yachangia pakubwa kwa yule mtoto kutomfanyia wema yule mzazi, pamoja na kuwa si udhuru. Wewe mtoto ukishajifahamu ni jukumu lako sasa ufanye nini? Utafute ilmu ili ujue haki za mzazi wako, umpe haki yake. Lakini tueleza kuwa ni sababu, ni katika sababu zinazopelekea wengi katika watu kutowafanyia wema wazazi wao, kwa sababu hawaelewi. Wengi maskini hawaelewi kile wanachokifanya kina madhara makubwa sana dhidi yao. Alfaidatu thaniyatu wal-ishrun إن قرن حق الوالدين بحق Allah دليل على عظيم مكانة حقهما، وأنه أوجب الحقوق بعد حق Allah. Kule kufunganisha baina ya haki ya wazazi wawili na haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, anishkur li waliwalidayka وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا واعبدوا Allah ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Afunganisha haki yake na wazazi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni dalili ya wazi ya ukubwa wa cheo na ukubwa wa haki za wazazi wawili, na kuwa ni katika mambo au haki za wajibu zaidi baada ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا كثير في القرآن يقرن سبحانه بين حقه عز وجل وبين حق الوالدين. Allah جل وعز katika sehemu nyingi katika Qur'an kama hivi tulivyotaja amefunganisha baina haki yake na haki ya wazazi, na hii ni kuonyesha umuhimu na ukubwa wa hizi haki. Alfaidatu thalitha wal 20 إن الشكر للوالدين يكون بالحب لهما والدعاء والبر والصلة والإحسان. Hakika kuwashukuru wazazi wawili hupatikana kwa mtu mwanzo kuwapenda wazazi wake, awe na mahaba juu yao na kuwaombea, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kila unaposujudu, arhamkallah, kila unaposujudu katika swala yako, baada ya adhkar zako, katika dua unazoziomba, usisahau rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Usisahau kuwaombea wazazi wako mazkum, usisahau kuwaombea wazazi wako. Kadhalika kuwafanyia wema, kuunganisha kizazi, Wala sio kuunganisha kizazi. Ikifika siku ya Jumapili umrundukie mama yako mzazi ama baba yako wajukuu wake kama 10 hivi, kisha umbwagie pale, we uondoke. Mtavunja, machafua huko, yule ashafanya hivi, yule ashafanya, yule ashaanguka, yule ashafanya hivi. Yaani yule mama yako aketi mchana mzima, ni mpaka amalize jioni. Mama vipi, umepika mahamri leo jioni? Uje ule mahamri na maharagwe ya nazi wewe, sio? Ama viazi vya nazi. Si ndio wanavyofanya hivi? Wengi watu wafanya hivyo. Aje pale apige asha yake, kishamaliza, aya mama naenda ikijayo, yani wiki ijayo naje kula tena mahamri na mbahazi kama sio na nini. Ndio kuunganisha kizazi huko. Huko ndio kuunganisha kizazi. Kumletea kero lako mama yako ili wewe na mkeo mkae huko mustarehe vizuri. Sababu Jumapili sina kazi mimi. Basi hata hiyo Jumapili sina kazi, nitakaa na mama yangu mimi mchana mzima. Umfurahishe yule mama, kama kuna kitu ataka kunituma mama, leo ndio nina nafasi nini hiki na kile, tule pamoja leo, tufanye hivi tufanye hivi, nitakaa siku nzima na wewe. Hiyo siku mapema mapema kabisa, kama kuna madrasa basi. Na hiyo madrasa pia yalla yalla ina matatizo mengine huko. Siku ya Jumapili watoto waingia saa 3, jamaa mna habari? Kwa nini? Baba anlala na mama. Lakini sijaona mimi siku ya Jumatatu ama Jumanne, Jumatatu tena atakuwa amechoka kwa sababu Jumapili alikuwa katika starehe zake, alale kidogo mpaka kama saa 3 4, kisha ndio ampeleke shule yule mtoto, kisha amwambie yule mwalimu wa shule kuwa mimi mwanangu ilikuwa tunlala, wajua tuna mahangova, ona tumelala kidogo mpaka saa 3 ndio tumeamua tumlete shule. Yarhamka. Hili jambo utoliona, ulioni, lakini latiwa madrasa tu hili jambo. Walimu wa madrasa ndio waweza kustahimili ya mambo, lakini walimu wa shule hawezi kustahimili. Ukija naye saa 3 atafukuzwa, alafu atakosa dunia, alafu hatakuwa engineer, hatakuwa dokta, hatakuwa rubani, atakosa dunia. Lakini huku atakosa nini? Atakosa Qur'ani tu, sio si kitu kikubwa kwao. Si somo la kwanza Qur'ani litakuwa lishapita lile, haina neno, si Qur'ani tu. Yani sisi katika mujtamaa wetu kuna muozo. Wallahi baadhi ya watu wameoza kabisa, si wote, lakini kunao muozo. Kwa hivyo asubuhi hiyo shamka saa 3 wabwage watoto madrasa, bwana mkitoka mwambie wafanyikazi, wakitoka waambie washuke kwa nyanya yao. Ehe. Hiyo madrasa yenyewe mpata masaa 3, wakiamaliza waenda kushukia kwa nyanya yao. Sasa nisikilizie huyo nyanya sasa. Atapiga kelele huyo mpaka kaukwe na koo. Maana ni timu nzima, ana watoto kama 4 5, labda pengine wote wanawajukuu waleta pale wote. Apigizwe kelele yule nyanya, we mama yako sasa, mpaka ifike jioni. Ikifika jioni wewe hujui wewe. Ukishaondoka na watoto wako, yule mama sema alhamdulillah, da leo ilikuwa karia, leo kiboko hii. Wanivunjia taa, wanifanyia hivi, wanifanyia vile, lakini wewe hukukuwepo pale. Hivi ndivyo wanavyofanya. Huku ndiko kuunganisha kizazi na mama zetu na baba zetu. Hapinga basi. Fungua macho uone, utayaona. Na haya mazungumzo najua nayasikia, kuna watu wayasikia, watayasikia haya, watajiona wazi wako offside, kuwa wao katika wao, wao katika wao. Mambo yako sana jamani. Kila ukipata nafasi, siku yoyote, hata ikiwezekana kila siku, mpitie mzazi wako. Hivi wewe kwani ukiwa na watoto hupendi watoto wako kila saa kuwaona bwana? Basi pia mama yako yuko hivyo, baba yako pia yuko hivyo. Nenda kamtembelee, pata nafasi, nenda kamtembelee, kakae naye. Siku ile huna kazi, nenda kakae na mzazi wako mama, kaa naye chini, afurahi maskini. Leo mama, leo kaa kando, leo tumekuja sisi tutapika. Mimi na mke wangu amekuja hapa, nimemleta aje apike, wewe pumzika. Leo tuko mimi na wewe tu hapa. Awe mke wako kama kile kisa anachoeleza bwana, amealikwa na mkewe kwa mama yake mzazi kufuturu Ramadhani. Kufika wafika bado dakika 5 adhana ya magharibi, yani adhana ndio yafika, ndio yafika.
Kisha mkewe amuuliza mama, vipi na mimi nisaidie nini? Wewe hujapata mama mafidhuli, ambia wewe nenda katuadhinie. Wewe sasa fanya fadhila moja, wewe kazi yako fanya adhana. Yaani kama wewe ulikuwa utakusaidia mpaka saizi ndio waje ndio utakusaidia, ufanye nini? Sasa mfano wake ni kama huu, sisi tuko namna hiyo. Allahu almusta'an. Alfaidatu ar-rabi'atu wal-'ishrun خطورة عقوق الوالدين، خطari ya kuwaasi wazazi wawili, wa annahu min a'zami al-ithmi wa ashaddi al-lu'mi, katika madhambi makubwa na maovu na majanga makubwa kabisa, katika maovu makubwa yanayolaumiwa sana kuwafanyia uovu wazazi wawili. وفي الصحيحين من حديث أبي بكرة رضي Allah عنه قال قال رسول Allah صلى Allah عليه وسلم ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ثلاثا، أي قالها ثلاثا، akasema mara tatu, ألا أنبئكم بأكبر الكبائر، ألا أنبئكم بأكبر الكبائر، قالوا بلى يا رسول Allah، قال الإشراك بالله. Katika madhambi makubwa kabisa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa uququl walidaini, na kuwaasi wazee wawili. Wajalasa wa kana muttakian faqala ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, qala fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata, akawa yukariri ya maneno mpaka tukasema laiti angenyamaza. Namna anavyokariri na ule uzito wale maneno alivyokuwa akizungumza Mtume sallam na masahaba wakimsikitikia Mtume sallam alivyokuwa akikariri yale maneno, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, kusema uongo na kushuhudia shahada ya uongo katika madhambi makubwa. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك Allah فيكم.